Alright. So tuendelee na countdown. Imebaki siku moja tu ya kuambia rasmi ni nani ambaye nimebahatika kufanya naye collab. Super excited na niendelee kuwashukuru kwa kunisupport.
Yes bana, tuzidi kukushukuru sana kwa wewe ambaye kila siku lazima upite hapa ndani ya bmmbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari zote za kiburudani. Bana, kubwa zaidi kwa siku ya jana pamoja na leo bana, mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa, mashabiki wameonyesha kutokupendezwa, mashabiki wamechoshwa na alichokizungumza Diamond takriban siku mbili mfululizo, akiwa anawaandaa watu, akiwa anawaandaa mashabiki zake ku be attention na ngoma yake ambaye atakuwa amemshirikisha mtu. Sasa hiyo imesubiriwa kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ndio siku ya tatu. Siku ya jana nzima bana, wa mashabiki zako wameisubiria kwa hamu sana, lakini hakuna kilichofanyika, hakuna ngoma ambayo ameweza kuiachilia. Lakini kwa siku ya leo, yani usiku wa saa 6, wengi zaidi wakawa wanaisubiria kwa hamu, lakini hakuna alicho kifanya Diamond. Lakini kwa siku ya leo pia mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, pia Diamond pia amesubiriwa pia kuachilia ngoma yake hiyo, lakini still mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna jambo lolote ambalo Diamond amelifanya kwenye akaunti yake ya YouTube. Na kumbuka tu aliambia watu wakae tension, wakae karibu na yeye waweze kumfuatilia ili waweze kufahamu nani ambaye anaachilia naye kolabo na mambo mengine kama hayo. Sasa wengi wamezungumza sana kwa upande ambao ni negative na wengine wamezungumza pia kwa upande ambao ni positive. Lakini issue kubwa zaidi utakumbuka, mtu ambaye yuko sokoni sasa hivi na EP yake sio mwingine ni Alikiba. Na ukizingatia pia Alikiba ni moja pia kati ya watu ambao hawako sawa na Diamond. Kwa hiyo wengi wakasema kwamba Diamond amefanya hivyo ili kumpunguzia Alikiba nguvu ya mashabiki kuweza kutazama nyimbo zake, si ndio? Starter sasa hivi ndio iko sokoni na inafanya vizuri by the way, lakini Diamond mwenyewe baada Alikiba kuachilia tu EP, basi Diamond naye akatangaza kuachilia ngoma yake na akasema mashabiki zake waweze kumsikilizia, basi ataachilia ngoma. Lakini still mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna kitu chochote ambacho Diamond ameweza kukifanya. Kwa hiyo wengi wakasema kwamba bifu la Diamond na Alikiba ni bifu ambalo ni endelevu, ni bifu ambalo haliwezi kuja kuisha siku za hivi karibuni. Kwa hiyo wengi wamezungumza pia, nikasema nikusogezee hii hapa, huenda na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu sana kuweza kusubiria kuona Diamond anaachilia ngoma na msanii gani hapa kwetu Bongo au nje ya mipaka ya Bongo. Kumbuka ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi sasa hivi ni ya Komasava ambayo mpaka sasa hivi na mwezi mmoja, remix ina mwezi mmoja ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 20 kwenye mtandao wake wa YouTube, lakini ikiwa inaendelea kufanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali za kuuzia muziki. Wewe unaionaje hali kama hii? Wewe unaona ni ushamba au ni kufanyaje kuharibia pia watu wengine soko na nini? Kwa hiyo wengi wakawa wanaichukulia kama hii sio kitu kizuri, lakini Harmonize yeye kwa upande wake ameamua kunyamaza kimya. Alikiba afanye mambo yake na watu wengine pia mbalimbali wazidi kufanya mambo yao. Yeye hajataka kuharibu soko la mtu yoyote yule, ameamua kuacha watu wengine pia waweze kufanya yao. Lakini hili la Diamond kusema kwamba anaachilia ngoma, lakini mpaka sasa hivi hakuna ngoma. Leo ni siku ya Jumatano, hakuna ngoma yoyote ambayo imeachiliwa, na watu walitegemea very soon tu Jumanne ngoma iachiliwe, au usiku wa kuamkia Jumanne ngoma iachiliwe. Hakuna. Usiku wa kuamkia leo hakuna ngoma mpaka sasa hivi tunavyozungumza, akaunti yake imetulia tu kimya. Hebu niambie pia kwenye comment hapo, nitasoma ujumbe wako, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe channel yetu ya bmmbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali za kiburudani. Mimi binafsi natumia BM Mbasha, unaweza kunitafuta hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.
Ya kwenda kushuhudia collab yangu mpya Diamond Platnumz, sijui amefanya collaboration na nani. So usikose, hakikisha unanifuatilia. Platnumz with who? I don't know. Siku mbili, 2 days left.